Kwa sababu walikuwa wanataka kufanya fujo. Kwanza walikuwa wanataka kutangaza matokeo yao wenyewe ya uongo. Tulikuwa hatuwezi kukubali hicho. Pili, walikuwa wanataka kufanya fujo za kuharibu mali.
Lakini mheshimiwa, unasema walitaka kutangaza lakini hakutangaza. Mlikuwa na uhakika gani atatangaza?
Intelligence, we prevented it, we stopped it.
Lakini upande mmoja mtu anaweza kusema umemkamata kabla hajafanya uhalifu wowote, labda ilikuwa mumsubiri kwanza atangaze kweli ndio mumkamate.
No, that's allowed under our law. We don't want fujo. Tulikuwa tunataka kuwahi au wafanya fujo, kuwawahi, na ndio sababu tu polisi iliwazuia.
Kwa hiyo mtawazuia mpaka lini?
Sasa uchaguzi umekwisha, na sehemu nyingine walikuwa wanataka kufanya fujo na tuna pamoja na kuwazuia, tunaongea vile vile na wale vijana ambao wanataka kutumia. Kwa hiyo mipango yao tumeivunja, basi tunawaacha, hatuna shida nao ingine.
Tukizungumzia waangalizi, wametoa ripoti zao. Waangalizi wako wengi tu wa ndani na wa kimataifa. Waangalizi kutoka Umoja wa Ulaya wao hasa wamesema uchaguzi haukuwa huru, na vile vile kulikuwa na askari wengi na wanajeshi, ni kama kuwatisha wapiga kura. Sijui unalizungumziaje?
Au waangalizi hawajui mambo yetu. Askari walikuwa wengi kwa sababu tulikuwa tunapata hiyo. Kwa mfano, kwa nini mtu ambaye anasimamia urais anakwenda kuvamia nyumba ya polisi? Ulimuona wakati Besigye alikamatwa, alikuwa amekwenda kuvamia nyumba ya polisi. Wewe unataka kuwa rais alafu unavamia nyumba ya serikali? Kama kuna shida, kwa nini hutumie vyombo vya serikali? Kwa nini huende kwenye koti, kwenye mahakama? Kwa nini unakwenda unavamia? Sasa watu wakiwa na fikra kama hizo, sisi hatuwezi kuruhusu hiyo. Na sidhani kama hiyo hata Ulaya inakubalika. Mtu anakwenda anavamia nyumba ya serikali.
Lakini labda alikuwa na sababu na alijua labda akienda mahakamani hamna atakayemsikiliza.
Kwa nini? Kwa nini?
Labda ameshajaribu akaona hafanikiwi.
Lakini mahakama za hapa mara nyingi wanatoa uamuzi ambao unapinga nani msimamo wa serikali.
Kwa hiyo unahisi hiyo ripoti ya waangalizi wa Umoja wa Ulaya sio sahihi? Ni kweli kulikuwa na askari wengi, si ndio? Na wanajeshi.
Walikuwa wengi kulinda amani kwa sababu walikuwa wanataka kufanya fujo. Unajua hizo opposition ya hapa sio kama za Ulaya, hawajawiva kisiasa. Kwa hiyo kama usiwe mwangalifu wanaweza kuleta fujo kabisa, na sisi hatuwezi kubali hiyo,
Mheshimiwa, uchaguzi uliopita wakati ulipotangazwa kwamba wewe ni rais, kulikuwa na shangwe nyingi sana, lakini jana kulikuwa kumetulia sana. Unahisi nini sababu?
kwa sababu kulikuwa hiyo fujo fujo ambayo watu wa opposition walikuwa wanataka kufanya, na tulikuwa hatutaki tena nani fujo fujo, so watu waliwaambia watulie, which was all right.
Na
Hapa watu walikuwa wanafanya shangwe huko kwenye manyumba, kwenye nini, wanafanya kwenye manyumba, lakini mjini kule kwa sababu ile ya fujo ya watu wa upinzani, ndio sababu watu walikaa nyumbani.
katiba ya kuongeza muda wa kuongoza, una mpango wote wa kubadilisha?
Hakuna, hatujazungumzia hilo jambo, hatujazungumzia.
Kwa hiyo hauna mpango wa kubadili katiba kipengele hicho?
Sina, hatuna. Tulikuja kwenye cabinet tukasema no, hakuna haja ya kuongezea nani. As long as it is open term, then the umri, that one is, we're not going to interfere with it.